Oya Biboy, inakuwaje?
Bwana fresh kama kawaida.
Kama kawaida. Oya Biboy, nishawahi kusikia kwamba ishakukuta kwamba umemchukua demu geto, alafu yule demu mazingira yake yalikuwa yalieleweki, akiingia geto atulii, kurukaruka kwingi. Hivi unaweza kuniambia huyo demu ulimpata vipi na ilikuwaje kwaje mpaka ukampata huyo demu na mpaka ulimuingiza ndani?
Yeah, naweza nikwambia.
Ya, ilikuwaje kwaje?
Ya, kwanza ile sio mimi sipendi kutumia neno demu.
Ya.
Yes, sipendelei sana.
Ya.
Nimwite tu msichana.
Okay, sawa.
Yeah, yule msichana bwana mimi sikukutana naye face to face.
Mm.
Mimi nilipewa namba tu na mshikaji wangu.
Ya.
Nilipewa namba akaniambia bwana, akanipa information za yule msichana, si ndio?
Mm.
Alinigia namba akanipa information za yule msichana.
Ya.
Akaniambia bwana namba yake hii, anaitwa Aisha, anakaa maeneo ya Mdenga.
Mm. Ya.
Si ndio?
Okay, nakuelewa.
Basi mimi kilichofuata basi ni mawasiliano.
Mm.
Nikumtafuta, nikawa namtafuta, tunawasiliana, zimepita kama siku 4 tunawasiliana bila kuonana kwenye simu.
Bila kuonana kwenye simu. Okay.
Siku sio kwa jina, ilikuwa ni Jumapili.
Mm.
Yes, kama sikosei. Ni Jumapili, yeah. Ilikuwa ni Jumapili. Sasa Jumapili kwa mazingira ya kwetu kunakuwa na vitafrija vinakuwa ni vingi sana.
Ya.
Sehemu za kwenda out nyingi sana, si unajua?
Out kibao. Ya, naelewa.
Yeah, out zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nikatembelea katika hizo out, nikatembelea out moja.
Okay.
Katika kwenda kule face face, si unajua kazi zetu hizi sometimes mazingira tunayopitia.
Ah. Ndio.
Hasa wakati nipo kule, yule ananipigia simu na makelele yote pale, si unajua?
Kulikuwa hiyo sehemu kwenye mziki, bar, mziki kawaida hiyo.
Yes, ni kwenye muziki. Nilienda kwenye muziki kwa, si unajua?
Ya, nimekuelewa.
Sasa wakati nipo kule naona simu inaita, simu yangu.
Ya.
Namba ni ya kwake. Sasa mimi pale
Sababu namba ulikuwa ushaijua.
ilibidi tu nipokee bila kuangalia niko mazingira gani?
Mazingira gani?
Bila kuangalia niko mazingira gani. Ilibidi tu nipokee ile simu.
Ya.
Nikaipokea simu. Nilipopokea simu baada ya kusikia sauti nyingi za muziki akaniuliza uko wapi?
Ya.
Mimi nikamwambia mimi nipo kwenye muziki.
Ya.
Mazingira gani? Nikamwambia niko Mdenga. Akaniambia sasa hapo unapigwa muziki Mdenga.
Mm.
Sio mbali na mimi ambapo naishi, lakini mimi siko hapo, mimi nimelala. Umeona sijui.
Aha. Yeye alikuwa ameshalala.
Yeye amelala, hayupo kwenye muziki, yupo eneo la tukio. Mimi ndo nilipo eneo la tukio.
Ya.
Lakini tunaongea kwenye simu yupo kwao, lakini haishi mbali na pale ambapo panapigwa muziki.
Mziki. Okay, nakuelewa.
Umeona sijui? Yeah. Nikamwambia vipi unaweza ukaja tukaona hata nikusalimie.
Mm.
Unajua?
Mm.
Akasema sio mbaya, naweza nikaja.
Yeah.
Nikawa namsubiria. Namsubiria, zipita kama dakika 10, dakika 15, ananipigia simu kwa mimi nishafika.
Ah.
Nikamwambia sawa. Nikakutana naye kwa mara ya kwanza, hiyo ndo nakutana.
Face to face, yani mlikuwa mnaongea kwenye simu afu baadaye mkawa ndo
Tumeongea sana kwenye simu, ila sasa hivi sasa ni muda wa face to face, yeah.
kukutana. Ah, vijana bwana, changamoto.
Ndo namuona kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Kwa tuko pembeni tunazungumza.
Yeah.
Tumezungumza. Sasa mimi kule nilienda na wenzangu. Sasa watu nilienda na tagi ambao ni wanangu.
Washikaji tagi. Yeah.
Sasa unajua makundi yetu hawa watumiaji wa
Nakuelewa. Na nakuelewa mzee mzima.
smoker kama smoker, si unajua? Tutumie lugha fupi yetu tuelewane.
Oya bwana, hii hapa ni Mtata News bwana. Mastori kama haya hapa ndo waga yanapatikana kila siku. Cha kufanya kama huja like, huja comment, comment TikTok Mtata News, Facebook Mtata Media, pia YouTube unatupata hivyo hivyo Mtata Media. Tuendelee na story mzee mzima.
Nilikuwa na tagi ambao ni wanangu.
Yeah.
Sasa unavyojua bwana vijana, si unajua tunapitia mazingira tofauti tofauti.
Mm.
Katika hao waliopo masmoker pia.
Ndio naelewa.
Sasa tumefika, nimezungumza naye, mimi nikamwambia bwana wewe, mimi hapa muda umeshaniachia. Maana kule wanazima saa 6, alafu nilishakuwa mpaka kufikia saa 5.
Mm.
Nikamwambia bwana mimi hapa muda ushaniachia, mimi nataka niende nyumbani.
Oh.
Umeona sijui. Akaniuliza umefuatana na nani? Nikamwambia nimefuatana na wanangu tu, nimeongozana nao.
Yeah, niko na tagi langu.
Niko na tagi, nimeongozana nao.
Amen.
Akaniambia basi twende nikawafanye, nikawasalimie.
Wanao mashemeji zake.
Akawasalimia wanangu, si ndio?
Yeah.
Nikaona sio mbaya.
Yeah.
Tuzetu. Nao mpaka tumefika. Sasa pale tulipowakuta wale masmoker walikuwa wameshawasha vitu vyao. Umeona sijui.
Yeah, naelewa sababu oya, unajua yani kwenye maisha kila mtu ana marafiki wa design tofauti. Sababu unaweza ukawa na rafiki mmoja mvutaji, rafiki mwingine anakunywa pombe, rafiki mwingine shehe, ostazi, unaweza ukawa na mchungaji.
Yeah.
Kila sehemu una rafiki, kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Yeah.
Basi tukawa tumefika pale. Kweli mkuta mashikaji wana smoke smoke pale, furaha nyingi kumuona shemeji yao, umeona sijui.
Yeah.
Punde si punde wakaja rafiki zake yeye sasa. Umeona wako wawili.
Yeah.
Jumla wakawa pale wako wangapi? Watatu.
Watatu.
Tukawa tunapiga piga story pale. Sasa cha kushangaza kitu ambacho mimi ambacho kimekuja kikanitoa, yaani kikanipa wasiwasi, si ndio?
Nakuelewa mzee mzima. Ndio.
Namuona mtu kama yani hizo namuona yeye sasa, yani kuna hali inabadilika kwa upande wake, si unamuona?
Baada ya kuja wale na baada yeah.
Mashoga zake wamekuja, umeona sijui.
Yeah.
Tupo pale tunapiga piga stories za kawaida, si unajua. Ila zilipita kama dakika 3-4 hivi, naona hali inabadilika kwa upande wake, alafu naona kama mtu anakaa chini. Mimi sikumuelewa kusema huyu hapa ndio tu kusema anakaa chini labda, si unajua.
Yeah, labda yeye kukaa tu chini labda ampumzika.
Kukaa tu kawaida, si unajua.
Yeah.
Naona mtu anashuka mpaka chini. Ameshuka mpaka chini, anafikia kulala. Nikaona hii sio kawaida sasa hivi. Hili eneo kwanza aliruhusu hata mazingira ya kulala.
Yeah.
Unaona sijui.
Yaani amekaa chini afu akalala.
Akalala, umeona sijui.
Nakuelewa mzee mzima.
Afu alipolala sasa mimi amenianguka miguuni, umeona sijui.
Yeah.
Yaani kila ninapofanya hivi labda nitoe miguu, yule mtu naona kama ameshazima.
Ashazima.
Umeona sijui.
Oya, yani fikiria ndo wewe kwa mara ya kwanza unakutana na demu ambao ulikuwa unachat naye kwenye simu. Alafu hatua ya mwisho unakutana naye. Oya, tuendelee Biboy. Biboy mwenyewe yupo.
Ikawa yani kama ameshazima hivi.
Yeah.
Sasa shemeji zake lile tatizo, wale marafiki zake wanalifahamu vizuri lile tatizo.
Na je, wewe walikwambia
Niliwauliza kwa muda ule.
vipi?
Nikamwambia kwani vipi, mbona simuelewi?
Yeah.
Wakaniambia hii hali ya oga inatokeaga tokeaga. Umeona sijui. Mimi kwa akili ya kawaida nilifikiria nini baada ya hawa masmoka kuwashawasha vitu vyao sasa.
Yeah. Vile vitu labda amelewa kichwani
Vimemchanganya. Kumbe ile hali ni hali yake ambayo inamtokea tokea. Ila so
kila mara au baadhi ya muda fulani.
kwa wiki anaweza katokea mara 3 mara 4, si unajua?
Nakuelewa.
Inatokea. So kila siku yani inatokea. Nikaona bana sio mbaya, si unajua?
Yeah.
Ila akitulia mwenyewe nitamuulizia vizuri kwa undani, si unaelewa? Yeah. Basi wamemwamsha mashoga zake pale, nikamwambia bwana wewe mpelekeni tu nyumbani. Umeona sijui. Kwa sasa hivi hapa tutakuwa na maongezi tena kwa sababu alishatokea kama hivi. Wewe mpelekeni wapi? Mpelekeni nyumbani. Mimi nitapigia. Mimi nimefika home kweli nimekumbuka kumpigia simu. Nikamuulizia bwana kumetokea hivi hivi, mazingira yaliyotokea pale yote. Imekuwaje na kwa hivi? Ndio akaniambia bwana mimi nasumbuliwa na moyo. Umeona sijui. Yaani moyo kuna mwenyewe anazungumza sasa, ukimkuta mwenyewe anazungumza kwenye reaction ya kawaida. Anasema kuna wakati yani kama anasukumwa na kitu labda hata kama akimbie hivi, si unaona?
Aha. Yeah.
Umeona? Yani anasukumwa, yani kuna kitu
Sasa Biboy ni kwenye simu. Ulikuwa unaongea naye kwenye simu anakuelezea hivyo au kwenye simu baada ya kumpigia?
Yani hizo ni reaction zake ambazo anazisikia baada ya kuona akikuta ile hali, si unajua?
Yeah.
Ndio anasema ni kuna hali inamsukuma kama akimbie, umeona sijui.
Yeah, kwamba anasukuma kwamba kimbie.
Alafu kuna hali nyingine inamwambia hapa wewe tulia.
Tulia.
Umeona? Kwa anakuwa kwenye njia mbili tofauti tofauti ambayo ile ilikuwa inabaki ni kuweseka tu.
Yeah.
Umeona sijui? Nilikuwa na bwana sio kesi. Mimi leo nikalisahau, tukawa tunazungumza kama kawaida. Tumezungumza tukafikia mwafaka, bwana aje nitembelee nyumbani.
Getu. Biboy bwana kukoma kona sio kweli.
Nilijua tu ile siku kwa ameshasema inatokea kwa wiki mara 4.
Yeah, na vijana tena.
Si unajua.
Yeah.
Tukazungumza tukafikia mwafaka aje nitembelee nyumbani, aje apaone kwa sababu alikuwa hata ninapoishi mimi hapajui pia.
Yeah.
Basi ilikuwa ni Jumaa, ile tukio la kwanza lilitokea Jumapili.
Yeah.
Anakuja mtaani ilikuwa ni Jumatano, zilipita kama siku kadhaa hivi.
Yeah.
Jumatano jioni saa 12 nakumbuka hiyo. Anakuja ananiambia bwana wewe uko wapi? Mimi nikamwambia mimi niko Majengo. Ananiambia mimi nakuja. Nikamwambia poa utanikuta. Nimsubiria mpaka muda aliosema atafika na kweli alifika.
Yeah.
Nikaongozana naye mpaka tukafika nyumbani. Tumefika nyumbani yupo kwenye kiti.
Yeah.
Unajua? Yeye yupo kwenye kiti.
Yeah.
Unajua vyumba vyetu hivi. Mimi nimepoa kwa bedi. Tunatia story.
Yeah.
Tunazungumza story tu za kawaida, si ndio?
Yeah.
Tumezungumza kama dakika 10. Tuko toto.
Napiga.
Tunazungumza, yeye yuko pale, mimi niko hapa. Tunapiga tu story za kawaida.
So kawaida kwamba umekaa kitandani amekaa kwa kile yeah.
Kwenye kiti. Tunazungumza tu story za kawaida, si unajua?
Yeah.
Tumepiga story bwana, ikafikia hatua Ananiangalia, afu uangaliaji sio wa kawaida unajua.
Yeah.
Yaani kuna uangaliaji hata mtu akikuangalia unajua kusema huu uangaliaji sio wa kawaida, afu ananitolea macho, si unajua?
Unajua hapa kuna tatizo, imekuwaje ananiangalia hivi?
Afu mimi akili ikarudi tena kule.
Ulianza kufikiria tukio lile kula siku ya kwenye mziki siku ya kwanza.
Nikaona si unajua? Nikaona sasa kama mbona kama yanajirudia yale?
Yeah.
Nikaona bwana pengine si unajua? Kweli bwana wewe ameniangalia. Naona mtu anaanza kuamka kwenye kiti. Karoboti linavyoamka, si unajua?
Peace umevuta gate alafu yeah.
Si unajua kuna miamko fulani hivi. Ameamka kwenye kiti, anafika chini. Anafika chini anataka aanguke.
Yaani kwenye kiti anaamka kwa staili gani yani kwenye kiti?
Yaani kwenye kiti sio kwa fujo. Yaani baada ya yaani ile reaction ya kuniangalia kwa tofauti sana, si unajua?
Yeah. Yeah.
Ameniangalia sana, afu anaamka kwenye kiti yani kwa taratibu kabisa, si unajua?
Yeah.
Taratibu kabisa anaamka kwenye kiti. Kumbe kule kuamka kwenye kiti anataka akae chini tu kabisa. Umeona?
Yeah, kwenye sakafu.
Akakaa kwenye sakafu. Amekaa kwenye sakafu, anapeleka kichwa chini anataka ajiangushe, mimi nikamwahi.
Yeah.
Si unajua?
Kwa mdaka
Nikamdaka. Nikasema wewe hapa ngoja nimsogeze wapi? Kitandani.
kitandani. Yeah.
Umeona sijui. Kweli. Nikamnyanyua.
Oya bwana, sikiliza hii story bwana. Amemtoa chini, yani kwamba yule demu alikuwa amekaa kwenye kiti. Baada ya kukaa kwenye kiti, baadaye akawa ameamka taratibu, ila kama vile ni mtu ambaye amechanganyikiwa, yani kama ajielewi hivi, mpaka chini. Alipofika chini akawa kama anataka kuanguka, jamaa akafanyaje? Akamuokota amweke kitandani. Tuendelee B-boy.
Nilikuwa nimembeba nimeweke wapi? Kitandani.
Yeah.
Sasa ile kumbeba ile sasa namsogeza kwa bedi hivi, si unajua? Kwa sababu hapa alikuwa kama ameshazidiwa fulani.
Yeah. Na alikuwa ana nguvu.
Pale mimi ndo nikaamini ile hali aloka niambia kusema eneo mtu kimbia.
Yeah.
Ikaanza wakati ule sasa ikaanza kafujo.
Yeah.
Hapo sasa hivi zikaanza fujo sasa mititi. Kila nikimshika yani mimi naonekana mimi sasa nguvu zangu hizi hazitoshi.
Hazitoshi.
Umeona sijui? Umeona sijui?
Oya, oya bwana, niko na B-boy.
Yaani nguvu.
B-boy bwana, leo kuna story ametuletea, ni mambo ambayo yalimkuta. Hebu sikiliza hii story.
Nguvu zangu mimi hazitoshi. Umeona sijui?
Yeah.
Bwana kumshika dakika za mwisho maneno aliyokaongea pale nakumbuka aliniambia nipishe.
Mpo wote kitandani.
Yaani nisimshike nimpishe. Umeona sijui?
Yeah.
Akaniambia nipishe. Nikaona sio kesi. Mimi nikafanya kama nampisha hivi.
Okay.
Oa, ametoka hapa kitandani hapa. Kitanda si huku mwanzo.
Ndio nakuelewa mzee.
Amekimbilia upande wa pili mpaka ukutani amejibaruza kwa kichwa.
Kwa kuruka.
Kwa kuruka.
Oya.
Umeona? Ametoka huku. Aliponiambia mimi yupo hapa.
Yeah.
Mimi nipo kama ulipo wewe hapa.
Yeah.
Sasa akaniambia nimpishe.
Yeah.
Basi nikasogea kwa pembeni.
Okay.
Sasa kipande kilichotoka hapa akaenda mpaka ukutani pale. Alafu akajibamiza kwa kichwa.
Oya. Usiniambie mzee mzima.
Wewe acha tu mwanangu. Wewe acha tu, sio poa.
Yaani ameruka kitandani mpaka ukutani kule.
Hapo akajibamiza kwa kichwa.
Oya, haya mambo haya ujue haya.
Yaani react tu wewe tu mazingira kama hayo yanaukuta. Alafu mwenyewe niko mwenyewe. Yaani pale mimi nishajashuka kama jasho lishanitoka, kama uoga nishaogopa vya kutosha, kama kutetema mimi nilishatetema kupitia muda ule. Si unajua eh?
Yeah.
Kwa sababu tukio lile kwanza mimi alikuwa hivyo linitokea na lingine nilisikia. Nikawa nakumbuka ile kafi ya ghetto.
Oya, sasa umesikia? Oya, kuna issue fulani mwanangu, yani masela yani. Sema tu ndo tuelewe jinsi ya kuviepuka na haiwezekani kukiepuka kitu ambacho hakija kutokea. Ila ukisikiliza hii story nadhani kuna vitu utajifunza pia. Yeah, nadhani utaelewa.
Basi.
Kafia getu mzee akaikumbuka kafia getu. Yeah.
Basi baada ya kujibamiza pale ukutani, ikawa amerudi tena kitandani, lakini kama amezima.
Yeah.
Umeona?
Amerudi mwenyewe kitandani.
Yaani maana yeye amejibamiza ukutani wakati yupo kitandani, si unajua?
Yeah.
Ikawa akarudi tena kulala, si unajua?
Yeah.
Yaani pale ikawa kama amezima. Yaani kwa muda ule alizima.
Baada ya kule ukutani, baada ya kurukia kule ukutani na kujigonga ukutani pale. Pale alikaa sekunde ngapi?
Sasa hapo ndo sikilize. Amejibamiza ukutani. Yaani aliporudi tu kujibamiza ukutani ameangukia kulala.
Yeah.
Umeona sijui.
Okay, nakuelewa.
Ameangukia kulala, yani pale tena amefumba macho aongei, umeona sijui.
Katulia.
Mimi nimemwamsha pale, anaitwa Aisha.
Yeah.
Aisha. Aisha. Yaani hapo baba mimi ndo nilipagawa kiasi kwamba nilifikiria vitu ambavyo sikuwahi kufikiria kabisa kwenye maisha yangu.
Yeah.
Umeona sijui. Kwa akili ya kawaida mimi niliamini kusema huyu kama hajazima basi amefariki.
Ndio. Mshikaji alihisi kabisa huyu demu kama hajazima basi amededi, kutokana na nini? Sio kitu kidogo yani, kutoka kitandani mpaka kurukia ukuta ambako huko mlango au ukuta wa pili ambao unauona upo pale, sio kitu kidogo. Unajua aliruka vipi? Oya, sikiliza hii story. Huyu jamaa alipagawa kwa siku ile. Biboy mwenyewe kwanza alipagawa, alijua kwamba hapa demu kafia geti.
Yeah.
Yeah.
Basi baada ya kufika vile kitandani, baada ya kufikia ile hali ya kuzima pale, mimi nilikuwa hata cha kufanya mimi mwenyewe sijui nifanye nini kwa wakati ule. Nilikuwa sielewi tu nifanye nini kwa wakati ule.
Amini mzee mzima.
Si unajua?
Yeah.
Nilikuwa sasa mimi nimekaa kwenye kiti ambacho alikaa yeye mwanzo. Nilikuwa pale mimi nimekaa na support hapa, mimi nafanyeje? Nimwagie maji labda. Si unajua?
Yeah, yani unaza vingi.
Yaani hapo kama dakika mbili zishapita wakati huo mimi nawaza hayo. Baada ya kumwamsha sana bila kuamka, si unajua?
Yeah.
Au nimwagie maji. Bwana nikamsogeza, nikaangalia mapigo yake ya moyo. Umeona sijui?
Yeah.
Nikienda huko nikiangalia kwa vitu vinaenda fresh kabisa.
Yeah.
Unaona hapo ndo sasa nikapata tumaini, nikaanza kupata
Ukaona huenda amezimia tu, amepoteza fahamu.
hawezi kuamini zilipita kama dakika 12 kama sio 13. Yaani pale mimi nishatokwa na jasho kupita maelezo.
Da.
Umeona sijui? Ndio mtu anaamka.
Nakuelewa mzee mzima.
Anaamka pale haelewi chochote.
Chochote.
Haelewi chochote. Vipi? Poa. Uko poa, uko poa. Uko fresh, uko fresh. Uko safi kabisa?
Yeah.
Akaambia mimi niko poa. Oh, usiogope, mimi sasa hivi hapa niko safi.
Niko safi.
Bwana, kuna kitu hapa natamani nikwambie. Lakini sasa kwa sababu sikamera, lakini ngoja tu niseme. Ngoja tu niseme kwa kusema kweli, si ndio?
Oya, Biboy kuna kitu anataka kukiongea ila anaona kama vile kuna vitu atakosea, ila kwa sababu unaye kuwafundisha watu, acha aseme.
Ngoja tu niseme. Ngoja tu niseme.
Sema Biboy.
Baada ya tukio lile, mimi kwa akili ya kawaida nilianza hapa, mimi ngoja nikwambie, kwa sababu sikufanya naye kitu chochote yule demu.
Yeah.
Sikufanya naye kitu chochote.
Sababu
Amefika tu mtaani, tumeongea, ndo alile kaanza.
yeah.
Umeona sijui?
Yeah. Hata story bado hazijakolea.
Alile ikaanza. Kwa baada ya kutokea tukio lile na kuamka, na mwenyewe akanithibitisha kuwa mimi niko salama.
Yeah.
Bwana, mimi nilifanya tukio. Japokuwa haikuwa kazi rahisi. Bwana, mimi nilimaliza mchezo.
Oya.
Kwa ndo hivyo.
Oya, sikiliza kwanza. Unajua bwanangu, kuna wauni wabishi. Sijui unaelewa? Kuna wauni hawakubali demu atoke ghetto hivi hivi bila kufanya kitu chochote. Oya Biboy, yani unaambiwa yule demu amekuja ghetto na mazingira yale yote ambayo ametusimulia. Hivi kwa mfano, yani ningekuwa mimi yule demu nisingepiga. Hebu niambie wewe kwenye comment hapo, yani ingekuwa wewe huyo demu kakupa hizo action zote, yani kakuonesha hayo mambo yote. Ila baada ya yule demu kutulia, mzee akapitisha mambo yake. Hebu niambie ungekuwa wewe mwanangu, yani hayo mambo yote ungekuwaje yani? Ungefanya nini? Biboy yeye ashapita naye. Mzee ulimaliza.
Nilimaliza kazi lakini nilijuta kuhusu swala lile. Na
Bao yani ulijuta kwamba kufanya kile kitendo au?
yani nilijuta yani kwa muda mfupi ambao nimekutana na yule mwanamke na matukio ya ajabu ajabu ambayo nimekutana nayo. Nilijuta, na mimi nilimwambia tu kweli, mimi ndo nilimwambia. Nilimwambia bwana, na yeye na mtu anayekupenda unamjua. Na yeye alishanipenda.
Yeah.
Lakini kutokana na hali ile mimi sikuweza, mimi ilibidi nimwambie bwana, mimi siwezi. Najitahidi sana yani nikuzoee,
Yeah.
lakini siwezi. Alilia sana yani. Nakumbuka.
Baada ya kumaliza kile kitendo. Okay, nakuelewa.
Alilia sana yani baada ya kumwelekeza vile. Nilimwambia tu kweli mimi siwezi kuishi hivi, si unajua?
Yeah.
Ukiangalia mimi na wewe kwanza Kufahamiana tunafahamiana mimi na wewe tu. Mimi kwenu nanijui mtu yoyote, wewe kwetu hukujui mtu yoyote. Mimi kwako kabisa sikujui, umeona, sijui wazazi wako siwajui, mimi unijui. Likitokea la kutokea siku nyingine geto, maana hapo wewe sio kusema leo nakuja ndo basi.
Yeah.
Nitakuwa nakuja tena, umeona? Dharura zipo. Tuseme labda itatokea, lakini sasa kuna dharura. Je, ikitokea tunafanyaje? Mimi siwezi mazingira haya.
Ndio.
Utanisamehe.
Yeah.
Ila kama tukuwasiliana tutawasiliana kama rafiki. Ukiniomba ushauri, ukiwa na shida, kama nitakuwa na uwezo wa kukusaidia nitakusaidia. Lakini sasa kusala mimi na wewe kutoka tena kimahusiano, hapana.
Ni jambo ambalo haliwezekani.
Nilimwambia ukweli. Alilia sana, nakumbuka alilia. Ila dakika la mwisho alitoka na mpaka leo nawasiliana naye, japokuwa sio sana, lakini tunazidi kuwasiliana.
Kwa hiyo mahusiano hapo ndo kidesign yaliishia hivyo, alafu
Yaliishia hivyo, sasa hivi umebaki urafiki tu ugaegae kidogo, si unajua?
yeah. Oa, story ya B-Boy inaishia hapo. Nadhani hapo umejifunza kitu, umeelewa kitu. Ila kitu cha mwisho niambie, yani hiyo ingekutokea wewe ungefanyaje? Ungechukua maamuzi ambayo ameyachukua B-Boy kwamba sababu yeye ameona huyu demu ndo ana mazingira hayo akaamua kuachana naye, akamwacha, au kuna namna ungeishi naye au ingekwaje kwaje? Utatuambia hapo kwenye comment. Oya, story yetu imeishia hapo. Oya B-Boy, imeisha mwanangu.
Yeah. Fresh bro.
Haina noma.